Mtambo wa mabao ndani ya Ligi Kuu Bara Aziz Ki hajawa kwenye kikosi hicho katika mechi tatu mfululizo ambazo ni dakika 270, huku majukumu yake ya mapigo huru yakiwa kwenye miguu ya Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na balaa. Sababu kubwa Aziz Ki mwenye mabao 10 na pasi mbili za mabao kutokuwa kwenye mechi hizo, alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Burkina Faso ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Mchezo wa mwisho kwa Burkina Faso ilikuwa dhidi ya Mali iliyoishia hatua robo fainali. Langoni alianza kipa Diarra ambaye naye anacheza ndani ya Yanga. Ni mchezo wa raundi ya pili Azam Sports Federation ilikuwa dhidi ya Housing FC uwanja Azam Complex, Yanga iliposhinda kwa mabao 5-1. Kisha kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar walitoka suluhu bila kufungana. Yanga ilikuwa ni ligi dakika 270 zilikamilika, Yanga bao 1 Dodoma Jiji 0. Kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar Pacome alipiga folo dakika 56, 82 na 90 na alipiga shuti ambalo lililenga lango dakika 69. Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Pacome alipiga kona dakika 60 na alipiga shuti ambalo lililenga lango dakika 60. Hivyo mikoba Aziz Ki ilikuwa kwenye miguu ya Pacome ambaye alikuwa akishirikiana na wachezaji wengine wa Yanga kutimiza majukumu yao ya kila siku uwanjani.